Dokta hapa amenipa taarifa na karibu wiki sasa na kitu, lakini kutokana na majukumu ambayo ninayo nilimweleza kwamba jitahidi tahidi, lakini iwe walau wiki moja unipe ili niweze kuona napangaliaje utaratibu wa kuja katika eneo lenu. Bila shaka kama alivyosema, tupo katika Duwatul Mubaraka kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matatizo mbalimbali ambayo wanadamu wanakuwa nayo. Na nimetanguliza kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza Muhammad waja wangu wanataka kuniomba mimi niko wapi, basi waambie inni karibu ujibu dawa idha daani falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum tuflihun. Waambie mimi niko karibu sana na wao, nipo karibu sana na wao, lakini kwa sharti waamini kwamba wanayemuomba yupo karibu na wao na anajibu maombi yao wanaoyaomba. Kwa hiyo kwanza mkusanyiko wetu huu tuamini kwamba hili tunaolifanya Mwenyezi Mungu yupo hapa na anakubali kile ambacho tunamuomba. Lakini kwanza tuamini hili. Jambo la imani ni kitu muhimu zaidi kuliko jambo jingine lolote. Mwanadamu anapopata matatizo yoyote, anayemtakia kumsikitikia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutakuwa na sababu kwamba kwa sababu yeye haliwezi kulifanya hilo jambo, basi atakuwepo mtu ambaye analisimamia hilo jambo, na yeye atie yakini kwamba nikienda mahali fulani kwa jambo langu hili nitafanikiwa. Tukiwa na walakini, basi hata kama atakuja mtu ambaye unamtambua kabisa kwamba huyu alhamdulillah hatutafanikiwa kwa sababu umetoka nyumbani unakuja hapa na kwenda tena mimi nikajaribu. Ukienda hivyo utakuwa hatuwezi kufanikiwa. Na hakuna apasaye kuomba kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio wanawazuoni wakaandaa kwa vile walivyoelewa, wakaona kwamba sisi sasa tuwaelekeze na wenzetu jambo hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo mimi niwaombeni sana kwa muda huu mchache, kwanza tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie kubuli katika dua zetu hizi. Lakini pia tuwe na yakini na yale ambayo tunayahitajia. Sote sisi tuna matatizo, tunaumwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, kullukum tadawa fa inna kulli da'i dawabu, jitibabuni, hakika kila ugonjwa una dawa, ila alharam wal maut, isipokuwa utu uzima huwa una dawa, na umauti ukifika basi hakuna mjadala. Yule bingwa unayemjua kwamba huyu ni bingwa, madaktari hao ni mabingwa kabisa, hakuna ugonjwa ambao wanaushinda, basi wallahi wanafeli. Pamoja na vipimo vyao walivyonavyo na usomi wao walionao, wanafeli. Kila wanapogusa wanaona hapasemi, lakini wakati yule muda wako wa kuishi umekwisha. Kwa hiyo na sisi kila mtu aamini, sote sisi tuna matatizo, na tunapokimbilia katika jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na yakini kwamba matatizo yataondoka. Tujitahidi sana kuwa na imani. Na lakini katika kitu cha imani lazima kuwe na sharti. Najua Uislamu una utaratibu wake. Leo mtu anaweza kuja katika dua akajihifadhi vile ambavyo anahitajika kisheria, lakini wallahi anaweza kutoka zake hapa, akishamaliza tu hapa utamkuta anatembea vile ambavyo yeye mwenyewe anaona inafaa kutembea, japo sheria akiwa anaijua kwambie, namwambia usitembee hivyo. Unatoka kumwomba Mungu, una matatizo yako, umejihifadhi vizuri, lakini ukitoka tu hapo tayari umeshaweka vitu ambavyo havihitajiki kisheria, unatembea. Mungu anaona kwamba kumbe alikuja tu.
Kuja kuwaona watu wanafanyaje. Lazima tufuate masharti. Kama hakuna sharti, hakuna jambo lenye kufanikiwa lisilo na sharti. Huwezi kuswali kama huna udhu, haiwezekani hilo jambo, matokeo yako utapata madhambi. Na sisi lazima tujitahidi kujihifadhi, kuheshimu. Kuna waliomilikiwa, lazima unapotoka mwenzio atambue unakwenda wapi. Ukija huku na yeye baraka zake zinakuwepo na roho yake inakuwa iko safi, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Ndio unaoliona zito kabisa, basi linakuwa jepesi kabisa. Tufuate masharti, tufanye ibada pamoja na hizi dua ambazo tunazifanya, lakini na sisi tufanye ibada wakati wote. Mmekuja kufanya ibada, lakini na usiku muamke, mswali suna za usiku, kumuomba Mwenyezi Mungu. Tumefanya dua hii na hii, Mwenyezi Mungu naomba unikubalie. Tena kwa Kiswahili tu unasema kwa Kiswahili katika sijida yako ya mwisho unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nina moja mbili tatu. Hauwezi kufanya mwezi mzima isipokuwa jambo hilo litakubaliwa tu. Kwa hiyo niwaombeni sana, pamoja na mkusanyiko wetu huu, dua ya pamoja. Na kwa nini inakuwa dua ya pamoja? Kwa nini inakuwa dua ya pamoja? Kwa sababu hapa tulipokaa kuna wengine ni walii wake, ni watu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnapokuwepo pamoja huwezi kujua kwamba huyu yuko vipi, yuko vipi. Mnapoitikia dua kwa pamoja, kuna watu wake Mungu hapa anawakubalia moja kwa moja, na wewe unapata lile jambo. Kwa hiyo niwaombeni sana, niwaombeni sana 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 sana, tuwe tayari, tuwe na imani ya kuwa tunachokifanya ni sahihi, hakina kinyume. Ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akipata matatizo asikimbilie mahali popote isipokuwa kwenye Qur'ani yake tukufu, kwa sababu ndio shifa linasi, ndio tiba ya magonjwa yote. Leo majina ya Mwenyezi Mungu yanasemwa hapa, amesema Sheikh tukasoma Taibul Asma. Hakuna mtu ambaye ilisomewa Taibul Asma kwake aikafeli. Katika Taibul Asma kuna sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya yote haya yanapelekea sisi kufanikiwa mambo yetu. Yoyote yale, tusikusudie kuwaombea watu ubaya hata kama unamjua. Tusikusudie kutia nia katika dua yetu limpate fulani jambo fulani, tukusudie jambo ambalo wewe litakuletea manufaa. Mimi nafikiri nisiendelee sana. Wa khairul kalami makala wadala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah. Naam. Takbir.